Na meneja ubora wa Shafa Farms. Hiki ni kiwanda cha maziwa ambacho kiko chini ya mwamvuli wa Shafa Agro. Kwa brand yetu ni maziwa ya Shafa Farms. Kiwanda kilianza uzalishaji wa maziwa kwa maana ya UHT milk mwaka 2023, mwaka 2022 mwezi wa 12, lakini tuliingia sokoni rasmi Januari mwaka 2023. Kwa hiyo tuna kama mwaka mmoja sasa tangu tumeanza kuingia sokoni. Kwa hiyo haya maziwa yetu tunasema ni UHT milk, na tunayapaka katika ujazo wa lita 1 na nusu lita. Kwa hiyo huu ni mfano wa maziwa yetu ambao yako katika ujazo wa lita 1. Na maziwa yetu, moja kati ya sifa nadhani kule tumeelezea kwamba sisi tunafanya kila kitu in house. Sisi tuna ng'ombe wetu wenyewe ambao wanazalisha maziwa ambao sisi tuna control nayo, yani kwa maana ya tunadhibiti ubora katika mnyororo wote wa uzalishaji kuanzia aina ya chakula ambacho ng'ombe wanakula, mazingira ambayo ng'ombe wanakaa na maziwa yenyewe, kwa maana ukamuaji wa maziwa, namna maziwa yanavyohifadhiwa kwenye cooling tanks, lakini pia kutoka kwenye milking parlor huko wanaokamulia maziwa mpaka kwenye eneo la kiwanda. Sisi pia ni kiwanda pekee cha maziwa ambacho tunasema system yetu sisi iko closed system, yani kwa maana ya kutokea maziwa yanapokamuliwa mpaka yanakuja kiwandani, hakuna sehemu yoyote ambayo mtu anaweza akagusa au akashika au akaweka mikono yake. Kwa hiyo level ya contamination ni ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana tunajivunia maziwa yetu haya yana shelf life ya miezi 9 ya lita 1 na miezi 7 kwa nusu lita, na hatuweki preservative yoyote. Yani hakuna kitu ambacho kinawekwa hapa ajili ya kuhifadhi maziwa. Kinachohifadhi maziwa ni heat treatment ambayo tunatumia nyuzi joto 137 kwa ajili ya kuua vimelea, lakini pia na tunasema tunafanya hermetic packaging, kwa maana hizi packet kabla maziwa hajahifadhiwa huku ndani na zenyewe pia zinasafishwa na kuondolewa bakteria wote ambao wanaweza kusababisha uharibifu wa maziwa. Kwa hiyo karibuni Shafa Agro na karibuni Shafa Farms.
Hongera sana kwa uwekezaji mkubwa.
Ambacho mimi naweza nikasema ni kikubwa ni ajira. Yani hizi investment zote nadhani measure kubwa ni sio mmiliki anafaidika nini, lakini watu wanaozunguka wanafaidika nini. Kwa hiyo tuna ajira za moja kwa moja kama 417 na pia tuna indirect labor ambazo ni zaidi ya 1,000. Kwa hiyo unaweza ukaona tuna impact kubwa kiasi gani. Yani achilia mbali, kwa sababu watu wote hao 100 417 wanalipa hizi kodi za kuna mishahara, wanachangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hivyo ni moja tu kati ya vitu ambavyo of course yani vinaendana na ajira, lakini kikubwa ni ajira. Kwa hiyo na kupitia maziwa yetu maana yake kuna yani mnyororo unaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo tuna kikubwa tunajivunia kwanza ni ajira, lakini pia tunachojivunia kitu kingine pia tumelifungua eneo la Kidamali. Yani kwa maana hapa kuna viwanda hapa tu sisi kama Shafa Agro kuna viwanda viwili ndani ya eneo moja, kwa maana kiwanda cha maziwa, lakini pia kuna kiwanda kingine ambacho kinazalisha vyakula vya mifugo. Kwa hiyo hivi vyote vimefanyika hapa Kidamali. Kwa hiyo watu wanaotuzunguka pia wamefaidika, lakini pia na eneo la Kidamali limefunguka kiuchumi.
Sawa, kufikia hapo serikali kufikia mafanikio hayo makubwa ambayo mmefikia, je, unaona serikali imekuwa na mchango kiasi gani katika kufanikisha au kufacilitate uwekezaji? Pia unaweza ukaconnect na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC.
Mchango mkubwa ni sera, ni sera nzuri ambazo zimewekwa. Nikijilenga kwa upande wa TIC, hichi kiwanda tulianza Usimikaji wa mitambo process zake zilianza kwenye mwezi wa 6 mwaka 2022, kufikia Disemba tulikuwa tuko tayari na kuanza ushaji. Na hizi mashine zote mnazoziona hapa nyuma kote na mashine za hii ambazo zinafanya packaging, vifungashio, zote zimetoka nje ya nchi na tumepata exemption kupitia TIC. Kwa hiyo kupitia exemption hiyo ilirahisisha mchakato wote kuwa kwenda haraka. Kwa maana kama tusingekuwa na exemption pengine ingebidi tufanye kidogo kidogo kutokana na pengine na pengine na ile pengine na uwezo wa uwekezaji, ile cost ingekuwa kubwa bila exemption ya TIC. Kwa hiyo TIC imefacilitate sisi kufanya kila kitu ndani ya miezi 5, yani kwa maana mashine kuja na kufungwa kwa wakati.
Sijui kama hili swali ni lako. Masoko yenu makubwa hasa ni
Changamoto kubwa ambayo pia naweza nikaisema ni kwenye
Dalili ya
ni idadi ya mamlaka, kwa sababu unajua kwa mfano yani ingependeza kama tunapokuwa kama kituo kama TIC kinapofanya, yani kinapovutia mwekezaji kuja, basi inatakiwa pengine yani unadharia, yani tunatamani ingeenda pia kwenye taasisi zingine, yani ili viende sambamba kwa pamoja. Mfano changamoto kubwa unakuta sana sana ni miundombinu kama umeme, maji, barabara hivyo. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo kwa mfano nyie mmeona njia ya kuja huku kidogo sio njia, haipitiki vizuri. Kwa hiyo hizo ni changamoto tu ambazo tunazikutana nazo. Na kwa maana mamlaka zinakuwa, yani kungekuwa kuna namna moja ya ku, yani again hii ni kwa ajili ya kupata urahisi, kwa sababu inatakiwa ifike mahali kwamba yani mwekezaji ajue kwamba kama anadili na mtu mmoja, alafu kama huyo mtu mmoja yeye atataka ashirikishe watu wengine, basi inakuwa ni swala la huyo, lakini inakuwa rahisi mwekezaji adili na mtu mmoja alafu kupitia kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo unapokuta hatujawahi kukutana na hiyo changamoto, lakini saa nyingine unahisi kwamba labda kuna mamlaka leo anaweza kaja kukwambia asubiri kidogo mpaka upate kitu fulani. Hatujawahi kukutana nayo, lakini kwa sababu mamlaka ipo, maana yake ni kitu ambacho labda kinaweza kikatokea pengine. Kwa hiyo nadhani ni swala tu la mamlaka zingine pengine zialign na TIC ama TIC ijaribu kujaribu kuzivuta pamoja ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja.
Serikali ipo katika mchakato wa ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami ambayo itapita huku. Nafikiri kwenu nyie kama wawekezaji itakuwa ni fursa kiasi gani katika kufikisha mazao sokoni?
Barabara itakapokamilika nadhani kutazidi kufunguka zaidi. Kwa sababu hizi malighafi zote unaona ni zinatumia barabara, product inatumia barabara. Kwa hiyo unakuta saa nyingine unaweza ukapakia maziwa, yaani uharibifu mwingi tu ukatokea kwenye kipande hiki kutoka kiwandani mpaka kufika barabara ya lami. Lakini itakapokuwa imefanyika hivyo, kwanza itarahisisha usafiri kwa maana ya of course na watu wengi watakuja. Unajua barabara inapofunguka watu wengi watakuja, watu watajua kuna kiwanda cha maziwa na kwa hiyo itatusaidia sana.
Ushindani wenu wa soko ukoje?
Meneja wa kanda Nyanda za Juu Kusini. Na kwa sasa kituo cha uwekezaji tunaendelea na kampeni ya kuhamasisha uwekezaji haswa kwa wazawa ambao Watanzania wenzetu, kwa maana ya kwamba tunapita kuwaongea na Watanzania ili waweze kuwekeza, lakini pia waje kusajiliwa kituo cha uwekezaji ili waweze kupata manufaa mbalimbali ambayo wanaweza kupata kupitia kituo cha uwekezaji, yakiwemo nafuu za kikodi na ambazo si za kikodi. Kwa leo tuko hapa Shafa, ni mwekezaji wetu wa ndani ambaye yuko hapa kwa ajili ya anafanya kazi yake ya kuzalisha, of course anafuga pamoja na kuzalisha maziwa, na kama mlivyoona ni kwamba Anafanya ufugaji wake na uzalishaji wake wa kisasa kabisa, lakini huyu ni Mtanzania kabisa, ni kama ambavyo Watanzania wengine. Na uzuri zaidi, yeye ameanza uzalishaji kwa maana kuagiza mitambo na kuanza kufanya uzalishaji ya 2022, lakini sisi tulimsajili 2020. Kwa ukiangalia kwamba yeye kabla hata hajaagiza mitambo tayari alikuja TIC, tukamuelekeza, tukamwambia taratibu zilivyo, lakini jinsi gani ambavyo anaweza kupata hizo nafuu, na akaweza kuingiza vitu kwa gharama nafuu na ikaweza kumfaidia kuweza kuweka uwekezaji wake ukaenda vizuri zaidi. Kama ukiangalia sasa hivi ni uwekezaji mkubwa sana, lakini alianza, si kwamba alianza na mtaji mkubwa sana, alianza tu mtaji mdogo, lakini alijua kwamba kuna sehemu sahihi ya kwenda ili aweze kufunguka, aweze kuelewa jinsi gani ambavyo anaweza kupata vitu vya kisasa, wataalamu ambao watamsaidia sasa yeye aweze kukuza uwekezaji wao. Kwa alipita kituo cha uwekezaji na tukamsajili, tukampa cheti ambacho sasa kikamsaidia kuweza kuingiza mitambo na akapata nafuu za kikodi baada ya kuingiza ile mitambo, na ambao sasa hivi sasa anaitumia kufanya uzalishaji wake wa maziwa pamoja na kupaki vizuri, lakini pia ana magari ya kuweza kusambaza hiyo bidhaa zake sehemu mbalimbali kwenye masoko hapa nchini.
Labda ni nafuu gani ambazo zinatolewa TIC kwa mwekezaji kama huyu?
Kama nilivyosema, nafuu ziko nyingi sana, lakini kwa mwekezaji kwa mfano kama maziwa, tukiangalia kuna mitambo yake kwa ajili ya ukamuliaji maziwa, yote anaweza kuyapata akileta hapa nchini, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anatumia kwa ajili ya kuhifadhi hayo maziwa, anaweza kupata nafuu, lakini hata kuna magari ambayo maalum kwa ajili ya uhifadhi wa maziwa, lakini pia ni maalum kwa ajili ya kusambaza hayo maziwa, zote anaweza kuzipata kwa hapa kupitia kituo cha uwekezaji. Lakini ukiacha hivyo, inapokuja swala la uwekezaji mkubwa kama huu ambao unakuja mitambo ya kisasa ambayo inawezekana inahitaji mtaalamu zaidi ambaye anaifahamu kutoka nje, akija hapa Tanzania maana yake atahitaji kupata apate kibali cha ukazi lakini na cha kazi. Sasa hivyo vibali vyote anaweza kuipata kupitia kituo cha uwekezaji TIC, kwa sababu pale TIC tunao watu wetu wa ardhi, I mean watu wa kazi, lakini tunao watu wa immigration ambao kazi yao ni kumsaidia mwekezaji hawezi kupata kibali cha mtaalamu wake anayemleta hapa ili aweze kupata kibali kwa muda mfupi na aweze kuanza utekelezaji wa huu mradi. Lakini wataalamu wanaokuja pia wanatusaidia sisi kama Watanzania, kwa watu wetu ambao wako hapa Tanzania ambao wameajiriwa hapo, wanapata ile knowledge au skills ambazo wanazipata kutoka kwa wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo yote haya anayapata kupitia kituo cha uwekezaji Tanzania TIC.
Ongezeko likoje kwa wawekezaji wapya?
Ongezeko ni kubwa sana. Tuna ongezeko kubwa sana.
Unaweza kuwa na data?
Exactly, siwezi kusema kwa sababu, lakini ongezeko ni kubwa.
Sawa.
Kwa mfano mwaka jana ile picha ile ya ilikuja 504
500.
Kutoka ngapi?
Okay, tupige
kutoka kama 280 na kitu.
200 kitu, yes.
Sawa, tunaweza tukamaliza.
Ukiangalia tu ongezeko kwa mwaka juzi 2020 kwa kama 200 na kitu, lakini mwaka jana tuna zaidi ya wawekezaji 500 na kitu wamesajiliwa kituo cha uwekezaji, na tunategemea kuanzia mwaka huu tutaongezeko itakuwa kubwa zaidi, na sisi plani yetu tufikishe mpaka miradi 1000 isajiliwe kituo cha uwekezaji Tanzania. Kwa tunaamini kabisa mwaka huu tutaongeza zaidi na zaidi zaidi, tunalenga wawekezaji wetu wa ndani. Tunaamini tukiwakuza wawekezaji wetu wa ndani, maana hata uchumi wetu utazidi kukua zaidi, lakini pia Watanzania wengi watapata ajira na mambo mengi yatafanikiwa kwenye nchi yetu kama tu wawekezaji wetu wa ndani wataendelea kukua. Kwa kampeni iko mahususi kabisa kwa ajili ya wawekezaji wetu wa ndani, waje wapate nafuu za kikodi, waanze uwekezaji wao mara moja.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla imekuwa ikivutia wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania. Nyie kwa upande wa kituo cha uwekezaji, kwa kiasi gani mmeandaa mazingira bora ya uwekezaji na kuna maeneo mangapi ambayo yamekwisha andaliwa kwa sasa?
Kabisa kabisa. Tuna mambo mengi sana ambayo sasa hivi kama kituo cha uwekezaji ambacho tunafanya kwa ajili ya kusaidia. Kwanza kabisa tuna mifumo ya kisasa ambayo itamsaidia mwekezaji kupata vibali, lakini pia kupata cheti cha uwekezaji kwa ajili ya uwekezaji. Tuna mfumo wa kisasa kabisa wa kielektroniki. Maana yake kwamba mwekezaji wetu ataweza kupata vitu vyote kupitia huo mfumo. Lakini kingine, serikali imefanya maboresho makubwa sana ya sheria ya uwekezaji. 2022 palikuwa kuna sheria mpya ya uwekezaji ambayo hiyo sheria imeweza kusaidia wawekezaji kupata misamaha mbalimbali ya kikodi, lakini pia nafuu mbalimbali nyingine.
Ukiangalia kwenye sheria hiyo pia imewatambua Watanzania kwamba sasa ili aweze kusajiliwa kituo cha uwekezaji hahitaji kuwa na hela nyingi sana, anahitaji tu kuwa na dola 50,000 ambayo kama milioni 125 tu kwenye uwekezaji wake, na sio lazima awe nayo cash. Ni kwamba ule mpango wako ukoje, anaweza kaa na kiasi kadhaa, lakini akaamua kuendelea ndani ya miaka yake 3 mpaka 5 anakuwa amefikisha hiyo 125. Kwa haya yote ni mazingira ambayo serikali imeweka ili kumsaidia mwekezaji wa ndani, lakini pia na mwekezaji wa nje. Kwa hiyo kuna sera pia nyingi ambazo zimetungwa kwa ajili ya kumsaidia mwekezaji akifika Tanzania hawezi kupata nafuu mbalimbali. Ukiangalia sheria yetu sisi ya miaka nyuma ya 99 ilikuwepo, 97 ilikuwepo, haimruhusu mwekezaji anayefanya expansion, kwa maana kwamba anataka kuongeza mradi wake, tayari anao mradi amesajili TIC, anataka kuongeza mradi wake, kuna vivutio alikuwa vipati. Lakini sheria yetu mpya sasa inamruhusu huyu mwekezaji mpya ambaye huyu mwekezaji ambaye anataka kuongeza mradi wake kukuza, ana uwezo pia kupata vivutio pale tu anapokuwa anaingiza vitu vyake kwa ajili ya uwekezaji wake, anapokuza uwekezaji wake. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vimeboreshwa kwenye sheria yetu mpya ili tu wawekezaji wapate nafasi ya kuweza kukuza uwekezaji wao na nchi yetu iweze kukua zaidi kiuchumi.
Okay,
Changamoto kubwa ambayo tunaikuta kwa wawekezaji wazawa ni mitaji midogo. Kwa kiasi gani kwamba kituo cha uwekezaji na wawezesha wawekezaji wa mitaji midogo na taasisi za kifedha?
na uwepo wa mamlaka nyingi pia kwenye changamoto.
Ni sawa. Cha kwanza, wawekezaji wadogo, tunajua tuna wawekezaji wengi sana ambao kweli wana mitaji midogo. Sisi sasa hivi tayari TIC tulishawatangaza kwamba watu wote ambao wana miradi ambayo wanahitaji ubia, kwa sababu kuwa na mwekezaji mdogo sio lazima tu kwenda kutafuta mkopo. Anawezekana akatafuta mtu tu ambaye atakuwa anaingia naye ubia, wakaweza kuunganisha nguvu, wakaukuza uwekezaji wao. Kwa si lazima tu mpaka aende akatafute benki. Kwa sisi tumetoa nafasi hiyo kwa wawekezaji wetu wa ndani, kwa yoyote ambaye anahitaji ubia basi tuko tayari kuweza kumpokea. Na sisi TIC tumeweka kabisa fomu maalum kwenye website zetu, utawataona, lakini pia wakiwasiliana na ofisi za TIC zilizokupo kanda na makao makuu watapata ile fomu maalum ambayo atajaza aina mradi wake na atasema ni aina gani ya joint venture anayoitaka. Anahitaji huyo mtu ambaye anataka kuongeza pale nguvu haje kwa namna gani, amletee mashine, amletee fedha, amletee utaalamu, amletee kitu gani. Kwa hiyo hapo wawekezaji wetu ambao wana mtaji midogo wataweza kukuza mitaji yao wakiongeza nguvu na baadhi ya wawekezaji mbalimbali. Na tunaposema wawekezaji mbalimbali, si lazima wawekezaji wawe wa nje tu, hata Watanzania wenyewe. Inawezekana kama baadhi ya Mtanzania na Mtanzania wana uwezo kujoin, kuongeza nguvu na kukuza ule uwekezaji wao.